Sasa bwana Vembo, kitu cha kwanza, licha ya kumuumiza kipi, alikuwa anataka kumuumbua. Yaani siku ambayo anapata matatizo watu wengi wawe kwenye shughuli, kama vile ambavyo yeye alikuwa hajavishwa pete sehemu ya watu wengi. Kwa hiyo akapanga siku ya birthday ya Sierra ndo siku ambayo atakapomuumiza. Kwa hiyo siku ya birthday ikafika, watu wengi wakakutana, wakawa pale wanasherehekea birthday. Lakini sasa kipindi ambacho anasherehekea birthday akatokea mshikaji, ambao mshikaji akawa anaongea na Felix, yani anamwambia Felix, "Ah, vipi mshikaji wangu we dereva? Boss sijakuona muda mrefu barabarani nini?" Sasa unajua wakawa wanashangaa watu, "Ah, huyu tunamjua ni Felix Okato ambaye ana hela nyingi sana. Haya masuala ya udereva vipi na vipi?" Sasa mchizi akawa bado anaendelea tu kumfuata Felix pale karibu. "Eh, wewe waifahamia unijui wewe si unaitwa Philip wewe?" "Ah, Philip mimi sio Philip." Akawa anataka kama vile kukataa. Sasa mshikaji akamwambia ukweli, "Wewe ndio mimi ni Philip, unaniharibia hapa, uone niko na mpenzi wangu." Ndo watu, "He, kumbe una date na mtu ambaye ni dereva wa magari tena taksi." Ah, watu wakaanza kucheka, akawa anaumia lakini haelewi nini ambacho kimetokea. Sierra akawa kama vile ashaanza kuwa anachanganyikiwa. Sasa kumbuka, huyu mshikaji ambaye alikuja kwenye shughuli alikuwa ni kama vile amepangwa. Kwa hiyo baada ya lengo kutimia, Felix ikabidi amchukue yule mshikaji amtoe nje, kama vile anamfukuza, lakini ni kama vile ndo anamtoa tu nje. Kwa hiyo hapa ndani watu wakawa wanaendelea tu na vicheko, wanacheka mbaya. Baada ya muda Sierra naye akawa ameona aibu, ikabidi anyanyuke akaondoka zake. Sasa wakafika mpaka nyumbani, Sierra akawa analia tu, yani haelewi kile ambacho kimetokea. Vembo pembeni anabembeleza kile anabembeleza kinafiki, huku anafurahia moyoni, anasema yes, nimekupatia. Yani msichana akawa analia. Sasa akawa anaumia kwa mawili, kwanza amedanganywa, pili anampenda kweli mshikaji, lakini pia amedhalilika mbele za watu. Kwa mambo mengi akawa yanamuumiza, akawa anaumia tu pale. Sasa bwana, siku nyingi zikapita, almost kama wiki nzima, Sierra kila akimpigia simu Felix ampati. Kwa hiyo ikabidi afunge safari aelekee kule ambapo Felix alimpeleka mara ya mwisho, ambapo alimwambia ni kwake. Sasa kumbuka, zile zote zilikuwa ni mipango na ile nyumba pia ilikuwa ni ya kukodisha, sio kwamba Felix anaimiliki ile nyumba. Na baada ya kumuumiza huyo msichana, mkataba ni kama ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo Felix akaondoka, akawa ameendelea kuishi kule kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo baada ya Sierra kufika pale, akawa amepiga honi, akatokea mlinzi. Mlinzi akaulizwa, hivi namuulizia Felix, hebu nishtulie Felix ndani, mwambie mimi Sierra niko hapa nataka kuongea naye. Mlinzi sasa hajui jina la Felix, anambia Felix, Felix ni nani? Baadaye baada ya kukumbuka vizuri, ah, yule sio Felix, yule ni Felipo, yule ni ungaunga mwana tu, muendeleshea taksi. Akawa haelewi mpaka akataka kuzimia, mlinzi akamdaka, yani akawa amechanganyikiwa kabisa. Sasa Sierra akawa hawezi kabisa kufanya kazi, mapenzi yakawa amemvuruga. Wakati huu sio lile jambo la kugundua kwamba mshikaji alikuwa sio mtu mwenye pesa, lakini kitu ambacho kimemchanganya kwa sasa ni kuto kumuona mshikaji, kwa sababu alikuwa amempenda sana Felix. Kwa akawa kinachomsumbua sasa hivi kuto kumuona Felix, akawa mpaka anaumwa. Sasa hiki ambacho anapitia, mshikaji wake ambaye ni Vembo alikuwa anaenjoy kumuona Sierra anateseka kwa ajili ya mapenzi, ikabidi achukue simu amwendee Filipe, akawa anamwambia wewe Filipe, huku mambo mazuri kabisa, yani umefanya kazi nzuri sana. Maanake tangu umempiga na lile tukio, Sierra yeye amekuwa soa kwenda kazini, hawezi kula chakula na anaumwa muda wote uko ndani. Inafikia kipindi mpaka hawezi kufanya jambo lolote. Yani mama yake ndo amekuja hapa nyumbani na yeye ndo kuwa anamtazama mtoto wake. Sasa baada ya Felix kupokea hizo taarifa, yeye hazikuwa nzuri kwake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anampenda sana yule msichana, lakini mkataba ndo unamzuia, hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Kwa hiyo inabidi tu akae mbali kabisa na Sierra, kwa sababu Vembo ndo alimpa hayo masharti. Lakini akawa anakumbuka zile moments, namna gani ambavyo walikuwa wako pamoja, waliishije, vitu gani ambavyo walipitia. Nafikiri mapenzi ni mapenzi tu, kuna moments haziwezi kusahaulika kabisa. Hata wewe hapo ulipo, nafikiri kuna ex wako mmoja unakumbuka moments zenu ambazo mlikuwa mnapitia. Sasa Felix wakati yupo kwenye dimbwi kabisa la mawazo, mdogo wake akatokea pale akamwambia, kaka vipi, mbona kama uko mbali sana kimawazo? Ikabidi amwambie, unajua kile ambacho nimekifanya mi nimeumia sana, nimehisi kabisa nipo kwenye kitu ambacho natakiwa nilipie deni. Mwenyezi Mungu hawezi kufurahi kwa hiki ambacho nimekifanya. Mtoto wa watu hali haendi kazini, afanyi vitu kibao, na yote kwa sababu yangu mimi. Lakini sasa hiyo sio shida kubwa, pia nampenda, maumivu yake yananiumiza. Yaani tulikuwa tunafanya kama acting, lakini nimempenda kweli. Mdogo wake akasema basi haina haja, nenda kamwambie kwamba bwana ilikuwa 1 2 3 ili akuelewe.
Felix akasema haiwezekani, kwa sababu mkataba wangu ulikuwa sitakiwi kumwambia jambo lolote linalohusiana na mipango yetu kati yangu mimi na Vembo ya kuingia mahusiano na yeye. Mdogo wake akasema sikiliza, kama wewe ulikuwa kwenye mkataba, mimi nina uwezo wa kwenda kumwambia kwa sababu sikuwa kwenye mkataba wenu. Unasemaje hapo? Felix akasema yes, mkataba wangu haujasema kwamba wewe unaweza ukaenda kumwambia ukweli ikawa hiyo ni shida. Kwa hiyo nenda kamwambie. Sasa Ebie akachukua jukumu la kwenda nyumbani kwa Sierra ili akamwambie nini ambacho kimemfanya kaka yake Felix awe mbali na yeye. Kweli bwana, akafunga safari mpaka nyumbani kwa Sierra. Afika nyumbani kwa Sierra, anamkuta Sierra na mama yake wako sebleni. Ili anaingia, mama yake anamuuliza, karibu msichana, nikusaidie nini? Ikabidi aseme, mimi ni mdogo wake na Felix na nimekuja hapa kuongea na Sierra. Sierra ndo anapata nguvu kidogo, ananyunyuka kumtazama mdogo wake na Felix. Basi akamuelezea kuanzia mwanzo wa matatizo mpaka pale ambapo kakake akachukua mkataba kutoka kwa Vembo wa kumsaidia yeye. Akamwambia, kakaangu haikuwa nia yake kukuumiza, ila alikuwa anajaribu kunisaidia mimi, na mkataba ndio unaomfanya akae mbali na wewe, japo yeye mwenyewe nyumbani ana mawazo mengi sana na anakupenda, ila hawezi kufanya chochote. Yeye alichokisema, anaomba umsamee na ameniambia nikupatie hii karatasi baada ya kukuona wewe. Ile karatasi anampa yule Sierra. Sierra akasema no, sitaki hii karatasi, nataka kumuona yeye mwenyewe. Mdogo wake akasema hamna shaka, kama unahitaji kwenda sehemu ambayo yeye yupo, twende mimi nikupeleke. Kwa hiyo akafunga safari Sierra pamoja na Ebie. Kule kwa kina Felix, Felix yeye mwenyewe ana mawazo kibao, muda wote tu anamuwaza Sierra. Mara mlango unagongwa, ile mlango unagongwa, anaenda kufungua face to face, anakutana na Sierra. Sierra kwanza alivyomuona Felix akamsogelea, akawa anampiga vile vingumi vile vya kimapenzi mapenzi. Ilikuwa ni moment nzuri sana. Sierra akawa anamkisi, anambusubusu mara kwa mara Philip. Ni kama vile haamini kama amemuona tena Philip. Unaona kabisa watu wana feeling, wanapendana. Baada ya hapo Felix kabidi amweke chini Sierra, akaanza kumwambia yale masuala ambayo alikuwa hayapendi. Pia akamwambia, kipindi unamzungumzia mdogo wangu ambaye ni Ebie, nilikuwa naumia sana, unazungumzia watu vibaya, unaongea na mamako vibaya, wewe ni msichana mzuri sana, hautakiwi na hiyo hiyo tabia, hebu badilika, uwe na tabia nzuri, wewe ni msichana mzuri. Kweli yeye akaelewa, akamwambia nitabadilika kwa kuwa nakupenda. Akamkumbatia pale, akawa anafurahi sana, mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Yaani hapo mimi mwenyewe nilitamani kabisa mimi kuwa Felix. Hatari. Sasa baadaye ilibidi Sierra ampigie rafiki yake Vembo. Vembo baada ya kusikia simu ya Sierra, haraka haraka akaelekea nyumbani kwa Sierra. Ili anafika akamkuta Sierra ni kama mtu ambaye kidogo ana afadhali, kwa sababu mara ya mwisho alimwacha akiwa hana hali nzuri kabisa. Akamwambia, nakuona rafiki yangu, kama uko sawa sasa hivi. Sierra akamjibu ni sawa, kidogo niko vizuri, lakini nataka niongee na wewe rafiki yangu. Basi Vembo akakaa chini. Ile kukaa chini Sierra akamwambia, nimeongea na Felix. Ile kusikia tu nimeongea na Felix kidogo kama vile akawa ameanza kupatwa na hofu. Akamwambia usijali, amenielezea kila kitu kuhusu wewe. Naomba tu nisamehe rafiki yangu, najua mimi nilikukosea na niliharibu mahusiano yako, lakini nitajitahidi kufanya juu chini urudiane na mtu wako, kwa sababu mimi ndo ambaye niliharibu. Naomba sana unisamehe. Na rafiki yake pia vile vile akamwambia, na mimi pia naomba unisamehe kwa kukuingiza kwenye wakati mbaya. Nilikufanyia mitego mingi ili uingie kwenye haya matatizo, lakini nia yangu ilikuwa uchukue maumivu kama ambayo sisi tuliyachukua, ujifunze kuwa mwema. Kwa naomba tusameheane wote. Basi wote wakasameheana, wakakumbatiana marafiki. Sasa bwana huyu Felix Okato wa Mchongo ambaye sisi tunamjua kama Philip alikuwa kama ameokota dodo chini ya mbuyu. Kumbuka Sierra ana hela nyingi sana, kwao ni kama vile amepata bahati, mapenzi yakawa yako shata shata. Mchii sasa akawa ana handle lile penzi kiukweli ukweli. Hapa ni kama Mario fulani. Sasa Felix vile ambavyo alikuwa anavifanya kwenye maigizo, hapa alikuwa anavifanya live kabisa. Sierra akawa ana enjoy kabisa upendo. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Asante kwa kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Chapa. Ni follow kwenye Instagram, andika Chapa_mastermind. Hii ni Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya kila movie tunayoiweka. Tufollow kwenye peji zetu za Instagram na TikTok, andika Chapa Media_TZ utatupata hapo. Shout out kwa editor wangu, mfollow kwenye Instagram OG Munix_.